Wa Yanga kwanza leo wamejisajili wanachama wangapi? Ibra si yuko wapi hapa?
Ibra iko nje.
Wanachama wa Yanga wameniambia. Ibrahim yuko wapi? Nitie bwana Ibra.
Ibra.
Wanachama wa Yanga leo wamekuja Jangwani wakasema, mwenyekiti, jana tumekusikia umesema ili Azizi na wachezaji wetu wabaki tulipe ada zetu. Tumekuja kulipa ada. Lakini tunalipa ada hizi hawa wetu wabaki na kuna mtu mmoja aje. Kwa hiyo the more wanachama waendelea kulipa ndio mambo yetu yanakuwa safi kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akabaki na akaja mwingine.
Mkurugenzi huyu hapa, mkurugenzi.
Ibrahim Samuel.
Bwana, baada ya sisi kutoa tamko jana kwamba jana juzi kwamba ili tubakishe wachezaji wetu kwenye timu yetu wanachama wanatakiwa wajisajili. Mwamko umekuwaje leo? Leo peke yake.
Young Africans ina database bana, ngoja kidogo hapa tu retrieve data.
Neno ku retrieve umeelewa?
Yes, kurefresh.
Wamejisajili watu 1771.
Weka nyuma sikiliza kidogo.
Humu tu.
Hela ficha. Waandishi, kamera zinavuta. Hawa ni leo tu.
Alafu ukivuta hivi. Hela tufiche kidogo.
Hela ficha, hela ficha.
1700.
Wangapi hawa?
Hii ni database ya wanachama, unaweza kuisoma popote pale.
1771.
Haya.
Leo hiyo 1771.
Zoom zoom. Hawa ndio wanayanga ambao walisikia wito wa mwenyekiti. Kwa sababu mwenyekiti, tunataka timu yetu iwe bora, timu yetu wachezaji wabakie na tuletee mtu wetu. 1770. Sasa hii zidisha mara hawa watu hawa. Hawezi kuelewa.
Na mamilioni wako hapa hapa, unaweza ukawachambua hapa chini. Na hii inakuwa inaonyesha wapo
Wale wa milioni moja wale.
ambao wamepitia mabenki hapo, ukiangalia hapo unaweza kuona hapo.
Ehe.
Wako ambao wamepitia NMB Bank, wako ambao wamepitia CRDB, wako ambao wamepitia NBC ambaye anatupa kombe letu kesho, wanaonekana hapa.
Yanga hiyo pale. Yanga hiyo.
Wako ambao wamekwenda kwa mfumo wetu wa Yanga mama wako 1400, waliokwenda wote, waliokwenda NMB wako 182, kila kitu hii data.
Au leo tu hao. Nawaambia kama kuna kiongozi mwingine wa timu yote Tanzania ukiondoa Yanga ukamkuta na simu yake ana data kama hizi, njooni mnipige mniue hapa. Kiongozi yote. Sisi Yanga tumeanzisha mfumo, mwenye mkurugenzi. Mabenki haya hayana vifua. Yakawafuata watu wengine kuambia Yanga wanafanya hivi, sisi tufanyeni. Ndio maana hawaeleweki wanataka nini. Leo wanataka hichi, kesho wanataka hichi. Mkurugenzi anatembea hapa, mfumo wote upo kwenye simu yake. Na mkurugenzi uongezewe ulinzi sasa, maana wanaweza wakapita nayo hii.
Amekaa baba, ndio maana tumeficha.
Ficha hela hizo.
Ficha hela.
Umeelewa? Sisi tuna mfumo ambao uko mbali mno shehe. Yaani mfumo wetu Yanga Afrika Mashariki na Kati hakuna.
Uko ala.
Ndio maana Mazembe upo Ali peke Afrika. Peke yake Ali. Sisi tuna uwezo wa kumjua mwanachama wetu. Sasa hivi mkurugenzi hapa.
Ngoja ngoja.
Mwanachama labda yuko Mwanza.
Tuanze na huyu hapa.
Marekani.
Okay.
Wewe mwanachama?
Mimi mwanachama hai kabisa, sidaiwi.
Mwanachama. Tunamsearch hapa.
Search hapo. Ndio mjue vitu tupo katika level za tofauti kabisa jamani.
Moving sio eh?
Inaitwa unaweza ukasearch kwa majina, unaweza ukasearch kwa namba ya simu.
Humu tu.
Unachagua tu search kwa nini?
Sasa mtu mwingine mwenye roho mbaya, Yanga
Kwa majina
Kwa majina, jina lako unaitwa nani?
wana sifa kweli, ni mfumo.
Ali Hasani Musa.
Unaitwa Ali?
Hasani Musa.
La mwisho Musa.
Ali Hassan Musa.
Boss.
Tunakuja hapa tunakusearch.
Anasachiwa. Hapo ndo kama humu tu. Huyu hapa.
Ali Musa.
Chuma iko hapo.
Wewe unatoka Mwandege?
Tawi la Buza.
Tawi la Buza. Ali wa Buza. Huyu hapa.
Wako wengi, huyu hapa.
Ali Musa, Buza International.
Buza International.
Namba yako ya simu 0679 89 96 89.
Ndio huyo huyo.
Alafu nini? Active.
Active.
Huyo huyo.
Alafu yuko active, wadaiwi ada.
Yuko wapi?
Humu tu. Humu tu.
Dakota anasema
Hamisi Abedi Dakota.
Tumtafute mwingine.
Dakota naye.
Hamisi ya
Hamisi Abedi.
Tunapiga kelele.
KH. Hamisi ya KH.
Hamisi.
Alafu mwisho
Kwa sisi mwanachama wetu tunamjua, awe kokote pale. Tunaweza kuzungumza naye.
DAC OTA. Tutakusearch hapa, hatuna uongo uongo.
Tafuta mmoja mwenyekiti, tafuta mmoja mkurugenzi, tumpigie tumsalimie.
Namba yako ya simu, namba ya simu 0
Labda Iringa huko wapi, nimpigie nimsalimie. Kama tumeingia kwenye mfumo, ukuta kwenye
713
0713
mfumo.
Hongera sana mwananchi, umejishindia tiketi ya
67
66
kesho.
66
Aje.
16.
16. Yaani tukikukosa kwa jina tunakutafuta kwa namba ya simu, utakuja tu.
Tiketi yake ni
Tanasa tu.
Bado namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Yanga kama
Oh, hali.
Namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Hiyo hiyo.
Ngoja angalie kitambulisho.
Tafuta.
Sio hii, haiwezekani.
Angalia
Angalie kadi.
Kadi ndio hii.
kadi hapo.
Humu tu.
Andika Adamu.
Dakota de la Vida Hamisi.
Yanga kama Madrid unajua.
Kesho
Yaani una search.
Mambo ya mbali haya.
ukiwa una hichi kesho upige picha na kombe.
Bwana, sikiliza kwanza. Sikiliza. Mpigie mtu mmoja wa Iringa, tafuta tawi la Iringa hapo.
Hii hapa.
Tuchukue namba yake tumpigie.
So story eh?
Kadi.
Okay.
Unajua Yanga tuna sifa.
Tunataka tuwakague kama wamelipa.
Toa na kadi. Toa na kadi kwamba umeelewa bwana?
Mtafute hata wa Iringa.
Mtu anatoa na kadi. Huu ndo Uyanga huu sasa. Yaani huu ndo Uyanga Afrika huu. Sio Uyanga Afrika wa maneno.
Humu.
Huu ndo Uyanga huu.
Lazima uwe nayo hiyo.
Mimi Dakota de la Vida, mashine hiyo hapo hiyo.
Bana, huyu anaitwa Anatoli, anatoka tawi la Ilala. Yuko active.
Ipo active.
Adaiwi.
Mwingine huyo hapa
Sasa
Sidaiwi.
godi Yanga.
subiri kwanza. Tafuta mtu wa mkoani hapo.
Mambo ya hela hayo.
Andika tawi lote la Iringa, Afu nimpigie nimsalimie.
Shida unataka kuongea na mtu ambaye haumjui.
Yaani muamini maka tuko nao, tumpigie mtu hapa kutoka mbali, search mtu yoyote mjumbe wa tawi lolote kule.
Ili muone.
Kuna mtu namba imekuja mpya mpya hapa nayo inanisumbua hii.
Afu Ali.
Pigie huyu
Tabora Nzega.
yuko Tabora.
Huyu yuko
Kama yuko Marekani.
hata Marekani unaona sawa. Hata Marekani tuna wanachama.
Hata Marekani yupo. Weka hapa inakuja. Nataka kuona Marekani.
Mm.
Kwanza tumpigie wa Tabora Nzega huyo.
Tuongee na mtu kwanza, tuongee na mtu mmoja hapa. Tafute. Tafuta mkoa wa mbali.
Active.
Kwa mbali.
Daiwi.
Tena anadaiwa.
Atila daiwi atakimbia.
Huyu hapa. Huyu TANESCO, Yanga TANESCO wapi?
Yuko Dodoma huyo.
Dodoma, mlete namba yake huyo.
Huyu.
Ile kule kadi yako. Ah.
Ngoja tusearch kwanza tawi lake. Mkoa anaotoka.
Ali, muda wakati ana search nikwambie kitu. Sasa hivi jezi zetu zinavaliwa hadi na watu wengine.
Msalimie huyu mtu anaitwa,
Ila hiki kichinjio
Lete namba, lete namba, lete namba, lete namba.
ngoja, huyu anatoka Dodoma huyu.
Lete namba.
sio jezi tu, yani vaa jezi kako, hata makolo sasa hivi wanavaa jezi zetu.
Yeye mwanachama mwandamizi kutoka Dodoma. Ngoja tuipate namba yake hapa. Ngoja
Lete namba yake.
Mwenyekiti wa wasemaji anakusalimia.
Sasa kusalimia usiku unalalaje? Yaani ujue Yanga inakuepusha hapa popo bawa. Sababu kiongozi wako anakupigia usiku kutakia usiku mwema.
Umeshusha neti.
Tunaenda mikoani.
Mwingine unalala tu, yani unalala tu mradi umelala. Hujui viongozi wako wako wapi, wanazurura zurura tu. Hapa Yanga tunakupigia, wewe upo wapi?
Timu
Niko Njombe. Nakutakia usiku mwema.
Shindani.
Mpigie huyu anatoka wapi?
Natoka Dodoma makao makuu.
Dodoma.
Makao makuu ya nchi.
0714.
simalizie namba.
Kwa sababu za kiusalama 88 55 ya mwisho ustaje, ya mwisho ustaje.
8855 75.
Haya.
Dodoma.
Vitu vya Yanga hivi kama Madrid yani.
Kwa majina
Inaita.
Imeita.
Humu tu.
Anaitwa nani bwana? Au atajitambulisha mwenyewe.
Soma jina lake kabisa, usiseme umempigia.
Anaitwa Elisha.
Anaitwa Elisha Gwando. Sawa. Elisha saa 4 hii. Naye ujue naye humu tu. Kashawahi kulala.
Dodoma makao makuu.
Elisha kashalala huyu bwana mkurugenzi huyu.
Bado hajalala wewe.
Atafute mwingine muda huo.
Mtafute mwingine wakati Elisha anapigia,
Tupate mmoja.
Gwando.
tafuta mwingine.
Elisha huyo.
Kama katibu, sio katibu yule.
Elisha anapoteza bahati. Elisha anapoteza bahati.
Pale makao makuu pale. Watu wa maana pale wengi.
Hatari.
Naweza kama mbunge.
Lete mwingine, lete mwingine. Elisha anapoteza bahati, kalala.
Mbunge huyo.
Hii saa 4 Elisha inawezekana naye.
Saa 4 na dakika 10.
Ana sound check.
Huyu yuko wapi?
Mwingine
Huyu kajisajili kupitia NMB yuko Kilosa.
Kilosa.
Mjini.
Dodoma ndio wako safarini wanakuja
Morogoro.
Kilosa subiri 07
Dar.
Au pengine yuko njiani
84.
70.
anakuja da.
Ya mwisho ustaje mjomba.
Kweli kweli angepokea rafiki yangu Dodoma kama yuko njiani.
Wako safarini wanakuja Dodoma.
Huyo angekuwa mzuri sana.
Huyu nimemsave huyu. Huyu nimemsave staki. Lete message msave.
Huyo unamfahamu.
Mle msave sasa nikaongea naye tu nini?
Akaitika hali.
Nataka mtu ambaye saizi amekaa ana mawazo afu uongozi wake unamkumbuka.
Haelewi.
Bana, habari yako, umekula, namba yako sinapokea hela hii, unamtumia hela kidogo. Ndio Yanga hiyo.
Sio yeye anapigia viongozi, ni viongozi wanampigia yeye.
Wampigia.
Umeshusha chakarua.
Ndio maana ukiwa Yanga pobao kupitia ni ngumu sana. Kwa sababu Yanga inakujali muda wote.
Humu tu.
Humu tu.
Tafuta mtu.
Kuna mashabiki sasa hivi wanakoroma.
Mwanza kule wapi huko hamna watu huko. Bariadi huko, andika mkoa wote huko.
Mwanza mjini huyo.
Au Arusha.
Arusha itapendeza.
Arusha mnaweza mkalani sasa hapo. Mkakutana na ile kikuu.
Hii ni Yanga Mwanza mjini.
Mwanza watu wa maana kabisa.
Namba iko wapi hapa?
Mwanza mjini hapa.
Leta namba, leta namba. Leta namba.
Watu wa maana kabisa Mwanza.
Tunataka huyu, ngoja nikutafutie mwanachama wa Mwanza.
Simu ni kompyuta tupu ile.
Sema mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Ngoja kwanza huyu.
Au nimrudie Elisha.
Fanya kumrudia.
Hebu rudia kwanza.
Leo tumpige tena Elisha.
Wakati anatafuta jina jingine hapo.
Kisha akajua mdeni wake.
Awe Yanga wadaiwe wewe. Yanga wakopi.
Halo.
Inatumia jina lingine.
Elisha nalala.
Kwani unajua usiku mkubwa sana.
Hii si Dodoma usiku sana saizi.
Sana. Masaa yako mbele kwa.
Mkoani.
Yako mbele Dodoma.
Bana mikoani mbona hawapokei?
Masaa yako mbele mzee.
Watu wamelala.
Huyo akiamka akija akipiga baadaye atamani kulia.
Akaambiwa
Ushampata mwingine?
Au weekend leo.
Ushawahi kumuona Ronaldo kakosea namba akakupigia utajisikiaje? Cristiano afu anajitambulisha sorry.
My name is Cristiano Ronaldo.
Hii Tabora. Angalia matawi ya huko Tabora huko wapi huko.
I am wrong.
Alafu wanatafuta wanaume tu, Yanga wana wanawake. Tafuta mwanamke anaweza kamtakia usiku mwema saizi hapa.
Vitu vya maana kabisa.
Maana kabisa.
Elisha.
Elisha.
Elisha yuko Elisha.
Utajutia ukiona hii interview. Elisha.
Alafu kesho tena wewe ndo unahangaika hapo ndo huyo anakupigia.
Hangaika. Nani mwenzangu? Lete mtu, lete mtu. Jamani, tunaonyesha hapa mfumo. Yaani sio kama tunafanya
mambo ya
kwa kubahatisha.
Kama sisi tuna sifa. Ndio mfumo wetu huu wanachama ulivyo. Ndio level ambayo Yanga tumefika. Yaani ndio kitu tunachojivunia nacho kama wana Yanga. Yaani tuna mfumo ambao mkurugenzi wa matawi hapa Benjamin Mkapa anaweza kumtafuta mwanachama wake mkoa wowote ule, aka namba yake na akapigiwa na akazungumza na viongozi. Maana yake huu mfumo umetoa karibu. Yako mambo tunayafanya kwenye mfumo wetu nyinyi hamwezi kuelewa. Kuna wanachama hapa anapata shida anaandika tu pale ujumbe, jamani nimefiwa, kwenye mfumo, na Yanga ina respond pale. Pole, inatuma rambirambi zake. Vitu vya mbali hivi shehe. Kwa hivi vinavyofanya vinatokea hapa ni matokeo ya kuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji. Kwa hii ndio inakwenda kuzalisha matunda ya kujenga timu bora. Watu wote hawa wanaopigiwa hawa, watu wote hawa ni watu ambao wamejiunga, wamelipa ada zao na wanataka timu yao iende mbele. Kwa watu hawa wana faida kubwa kwa club. Sio Yanga wa maneno, ni Yanga kweli wa moyo ambao wanataka timu yao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kujisajili kuwa wanachama. Kesho zoezi litafanyika pia kujisajili hapa, tujisajili, tuende tuipeleke klabu yetu kwenye level. Sisi hatuwazi tena.
Bwana, Irene Mushi hapa. Huyu Irene Mushi.
Sio Arusha hiyo.
Hapo ndo kwenyewe. Tulia, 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 tulia. Hapo ndo kwenyewe. Mkurugenzi umegusa kwenyewe.
Anatoka PSSF Yanga fan na yuko active huyu.
0 0 2 5.
0625.
Ya lini ustaje yote tutasoma mwenyewe. Hawa nao Mpenja TV na hawa wengine wanaweza wakashangaa.
Kwa Dodoma huyu. Dodoma wana bahati kweli ya kutokea kwenye database.
Siandiki bana namba, naibaje namba huko nyuma?
Ameandika namba. Lakini sio mbaya, wananchi mnasalimiana.
Namba Irene.
Wananchi inaita Irene.
Oh, vipi bwana?
Irene Mushi.
Irene Mushi. Humu tu Irene, humu tu. Mkurugenzi, wanachama wako wanawahi sana kulala.
Dodoma hiyo.
Au wako njiani wanakuja hawa kwenye mechi. Huyo kapokea. Habari yako?
Salama.
Kwanza utuwie radhi wa kupigia simu usiku. Bila shaka naongea na Irene Mushi.
Ndio, ndo mimi.
Mwanachama wa Yanga.
Tawi la Dodoma.
Ndio, ndo mimi.
Tawi la Dodoma la PSSF Yanga.
Ndio.
Hapa unazungumza na msemaji wako ALLY Kamwe.
Humu tu.
Humu tu.
Ni humu tu.
Humu tu. Kama kiongozi wako nimekupigia simu nikutakia usiku mwema. Kwa sababu umelipa ada yako wanachama. Kama kuna pobawa na kuinda ashindwe. Wewe tayari Yanga inakulinda.
Tena nakemea sana, nimetoka kuwaombea hapa sasa hivi.
Umetoka kutuombea.
Amina.
Amina, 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 amina. Basi upumzike salama.
Jamani, jamani, kila la heri kesho natamani ningekuwepo, ila mambo yamebana.
Tutakuwakilisha, usijali. Wewe tayari umeshalipa ada yako na viongozi tumekuthibitisha. Wewe kweli ni mwanachama kweli.
Amina, asanteni sana.
Kwenye taarifa huku ukuandika kama umeolewa, huku umeolewa.
Jamani, hapa nimelala mwenyewe kama paka.
Humu tu. Usiku mwema. Atakupigia mwenyekiti kwa maelezo zaidi. Wewe mambo ya Yanga.
Irene.
Yaani kimasiala masiala kumbe mfumo unaweza kanigia mke.